Shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Eliya Ponela. Tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine ambayo ametupatia, ametupa neema tena. BCMC TV leo tuna mgeni ametutembelea. Atatuhabalisha mawili matatu kwa vile anavyomfahamu Apostle Amos Ponela na namna alivyokutana naye. Mgeni wetu karibu sana, karibu sana BCMC TV.
Nashukuru sana mtumishi.
Amen. Labda kwa majina yako ningependa ujitambulishe unaitwa nani, lakini kwa mtazamaji ambaye anatazama ili tuweze kuendelea na maongezi yetu. Karibu sana.
Okay, kwa majina yangu ambao wanifahamu naitwa Engineer Zainab Mohamed Rashid, ni mkazi wa Iringa na ni muumini pia wa Bible Church.
Yeah. Okay, nimebarikiwa sana. Nimesikia hapa kuna kitu hapa engineer. Ni engineer wa nini dada Zaina?
Ni engineer wa majengo na barabara.
Okay, hongera sana.
Asante.
Kumbe tukitaka kujenga makanisa huko engineer tunaye kabisa. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nimebarikiwa pia kusikia kwamba wewe ni engineer.
Amina.
Nafikiri tutafahamu mengi zaidi kupitia kipindi hiki cha BCMC TV.
Amina.
Ya, labda nitaka nijue maisha yako na namna Mungu amekusaidia kupitia Apostle Amos Ponela. Karibu sana.
Asante sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa na neema ambayo amenipa kuwa karibu na Bishop Apostle Ponela.
Ndio.
Niseme tu rasmi nilikutana naye mwaka 2018.
Mwaka 2018. Okay.
Hapo ndo ndipo safari yangu na Apostle ilipoanzia.
Saizi kama miaka 7 hivi nafikiri. Una miaka naye kama 7 hivi.
Ya
Yeah. Okay.
2018 nakumbuka kipindi kile nilikuwa nimemaliza form 6 and nilikuwa nimerudi nyumbani.
Okay. Labda ni namna gani Baba Askofu Apostle Amos Ponela amekusaidia kwenye maisha yako? Umesema kwamba kuna namna ulipitia changamoto fulani. Ni namna gani labda zimeweza kutatulika hizo changamoto kwenye maisha yako? Karibu sana.
Okay, yani kipekee napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ya kunikutanisha naye kwa sababu ni vitu vingi sana amenisaidia kwenye maisha yangu.
Ndio.
Ni amefanyika baraka kubwa sana. Yani amefanyika baraka kubwa sana kuanzia kwenye maisha, kunishauri, kuwa rafiki, kuwa baba, kuwa mchungaji wangu, kunilea kiroho na pia kimwili.
Okay.
Nikiangalia namna nyuma nilivyokutana naye, kutokana na changamoto nilizokuwa nimepitia, nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nimechoka sana kiroho na kimwili, nilikuwa nimefungwa na roho za kifamilia na roho za ukoo. Ikafika kipindi kabisa nilikuwa nimechoka, na nilipokutana naye aliniombea na hizo changamoto zote zikaisha.
Mungu alimpa neema ya kubadilisha maisha yako kabisa.
Alinipa neema ya kubadilisha maisha yangu kabisa. Aliniombea na hata baada ya kuniombea akafanyika mshauri mkubwa sana, akinishauri namna binti wangu, namna nikae, na hata kunipa mafunzo mbalimbali ambayo yalinisaidia kwa namna moja au nyingine katika maisha yangu mpaka kufikia hapa nilipo.
Ndio. Ya, labda matunda machache ambayo uliyapata kupitia elimu ambayo alikupatia Baba Askofu.
Okay, matunda machache ambayo niliyapata kupitia elimu ambayo Baba Askofu alinifundisha ni pamoja na kujua kipawa changu na namna ya kukitumia.
Ndio. Yeah. Na nimeshawahi kukuona siku moja ukifundisha, ni mwalimu mzuri sana.
Aliniambia
Hiyo kitu bado inaendelea?
yes, kwa mara ya kwanza yeah, inaendelea na naweza nikafanya hivyo. Kwa mara ya kwanza yeye ndo aligundua kwamba nina hicho kipawa ndani yangu, na akaniambia kwa mara ya kwanza, akaniambia kwamba Zainab, wewe ni mwalimu mzuri na unaweza ukafundisha.
Okay. Aligundua hicho kitu na kitu ndani.
Na kwa sababu mimi nilikuwa namwamini na nilimpa nafasi kwenye maisha yangu, nikaamini kwamba anaweza kanitrain na nikawa mwalimu mzuri.
Okay.
Kwa hiyo alinianzisha steps za mwanzo kunifundisha utendakazi, mpaka akanifundisha namna ya kusimama, namna ya kuzungumza, namna ya kufundisha na vitu kama hivyo.
Okay. Labda nikuulize nyuma kidogo kwa habari ya jina lako Zainab. Ulizaliwa kwenye wokovu, umeukuta wokovu, unaona hili jina kidogo kama
Okay, mimi sijazaliwa kwenye wokovu, nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu kabisa.
ndio.
Babangu ni Muislamu pure na ni swala tano.
Yaani nimeona hata namna unavyoitamka hiyo Zainab.
Ni swala tano.
Hey, say.
Actually babangu alimsilimisha hata mamangu, kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu.
Okay.
Lakini kuna tofauti kubwa sana ulipokuwa mwanzo na huko upande wa pili sasa.
Ya, kuna tofauti kubwa sana na Mungu amefanya kazi kubwa sana kuniokoa na kunitoa huko nilipokuwa mpaka kunifikisha hapa.
Amina, amina. Nimebarikiwa sana mtu wa Mungu kusikia historia fupi kwa namna ulivyokutana na Apostle Amos Ponela na namna alivyoyabariki maisha yako kwa ujumla. Natamani utuelezee experience yako kwa habari ya namna Baba Askofu alivyowasaidia watu wengine kwa muda huu 2018 mpaka 2025 ni muda mrefu sana. Utakuwa una experience kwa habari ya watu ambao Baba Askofu amewasaidia. Karibu sana.
Okay. Kwa mtazamo wangu, kwa muda wote ambao nimekaa Bible Church na nimeona baba akitusaidia sana. Hususan mabinti ambao tuko tuna umri mdogo, muda mwingi mabinti tunakuwa hatujielewi sana. Kwa hiyo ametusaidia mabinti wengi kuvuka kutoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wengine wamefanikiwa kuwa wachungaji, kuna wengine wamefanikiwa kuwa apostle, kuna wengine wamefanikiwa kuwa manabii, na wengine wamefanikiwa kufika sehemu fulani.
Ndio.
Ametuvusha sehemu fulani kwenda kutupeleka sehemu nyingine.
Okay.
Ya, amefanikiwa sana kubadilisha mienendo yetu, tabia zetu na hata maisha yetu pia kiroho na kimwili pia.
Ndio.
Yeah.
Labda jambo la mwisho natamani utupe maoni yako juu ya huduma hii kubwa ya Bible Church International Mountain of Change.
Okay, labda kifupi naweza kusema hivi, Biblia inasema hivi kwamba pasipo maono mtu huacha kujizuia, lakini kifupi ninaweza kusema kwa muda ambao nimekaa na Apostle, ni mtu ambaye ni smart sana na ni mtu ambaye ana vision kubwa ya kuifikisha hii kanisa mbali.
Okay.
Kwa hiyo tuamini kwamba tu tuna kiongozi ambaye ni sahihi na kiongozi ambaye ni makini ambaye anaweza kutufikisha safari salama na tukafika mbali.
Amen.
Si tu kitaifa lakini pia hata kimataifa na kufika nchi mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia toka alipoanza huduma mpaka alipofika sasa hivi ni amefika hatua kubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo hatuna haja yote ya kumtilia mashaka labda kumtilia wasiwasi kwa namna au sehemu tunakoelekea.
Ndio. Kuna mahali tunaelekea afu tuna uhakika nako.
Ya, ni sehemu ambayo nzuri ambayo tunaelekea, na obvious tutie tu imani kwake kwamba ni kiongozi sahihi ambaye atatufikisha mahali fulani ambapo Mungu itampa utukufu na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ambao tulianza nao.
Okay. Kuliko wa kwanza. Amen. Dada Zaina, mimi nimebarikiwa sana.
Amina, nimebarikiwa pia.
Nimebarikiwa mno kuja kwenye kipindi chetu hiki BCMC TV. Umekuwa baraka sana na tumejifunza vingi sana.
Amina, na pia nashukuru kwa ajili ya nafasi hii, ni nafasi ya upendeleo.
Ndio. Wakati mwingine tukikuhitaji basi itakuwa vizuri sana ukikaribia tena.
Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji wa BCMC TV, tulikuwa na dada Zaina wa Bible Church International Mountain of Change. Tumejifunza vingi sana. Ndugu mtazamaji wa BCMC TV, tulikuwa na dada Zaina kwenye kipindi chetu. Amekuwa baraka sana na naamini pia umebarikiwa sana. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana.